Thibitishe kama labda Simba basi hawakupoteza ule mchezo, lakini kama umepoteza mchezo mazoezi, kama umepoteza mchezo wa mashindano, people needs to know. Kama uliweza kuwaambia watu umefungwa bao 2, basi waambie watu umeshinda bao 2, waambie watu umefungwa bao 4. Ni kitu cha kawaida kabisa kwenye mpira, na wakati mwingine mimi huwa naona ni vizuri zaidi timu ikipoteza pia kwenye pre-season, inaweza kumsaidia mwalimu kuitumia hiyo kama case study kuwaonyesha wachezaji wake, hapa mlifanya kosa hili, tukicheza na timu kama fulani inavyocheza hivi, hii itakuwa shida, hii itakuwa shida namna hiyo. Hakuna haja ya kuficha umefungwa kwenye football, ni kitu cha ajabu kabisa. Kwa nataka kuniambia Simba hawajawahi kufungwa? Si wanafungwa mara nyingi tu, msimu uliopita, msimu mwingine na msimu uliopita yote. Kwa hiyo ni kitu cha hovyo sana kuficha matokeo ya timu yako hata kama ilikuwa ni mazoezini. Otherwise utuambie kwamba wewe haufichi, yani hautaki matokeo yako ya mazoezini yatoke, basi usitupe yote. Lakini kama ulishatupa ya mechi moja, basi tupe na ya mechi nyingine. Hii ni sehemu ya kuonyesha ukomavu. Tusitengeneze ile level ya kutaka kuonyesha kwamba sasa ni timu hata ikiwa kwenye pre-season lazima ishinde mechi zote, au zile hofu timu inacheza na timu fulani wasikie ili icheza na madereva pikipiki, sijui ili icheza na madereva taxi na nini. Sasa kwenye level ya klabu kama ya Simba haipaswi kuingia kwenye mitego ya hovyo kama ile. Kwa hiyo wanapaswa wawaambie watu wao, hapa tulipoteza bao 4-3, khalas, hakuna kingine cha ziada, kwa sababu hiyo ni sehemu ya mafunzo na timu inakuwa inajiandaa kwa ajili ya michezo yake ambayo ni muhimu zaidi. Hakuna haja ya kuficha.
Pengine Jembe, tumeona kwenye pre-season Young Africans nao walienda wakacheza mechi yao kwa pre-season na kadhalika, lakini kumekuwa kuna uhusiano wa kwamba haya matamasha kuelekea kwenye matamasha yao na hizi mechi za pre-season kwamba watu wachezaji wakionekana inapunguza hamasa ya watu kujitokeza kwenye mechi za matamasha. Mfano ndio maana Simba leo hii wanakuwa na wasiwasi wa kuonyesha mechi zao za pre-season au kutupa matokeo ambayo yakiwa negative itapunguza hamasa ya mashabiki kujitokeza kwenye matamasha. Kuna ukweli kiasi gani kwenye hili?
Na tarehe ishatoka Simba Day tarehe 10.
Hofu tu, hofu ya kutoamini kama mashabiki wanajua mpira. Unajua kuna mashabiki wanajua mpira kuliko viongozi wa soka. Yaani shabiki anajua kuliko kiongozi wa soka. Kuna mashabiki wanajua mpira kuliko wachambuzi wa soka. Kuna mashabiki wa mpira wanajua kuhusiana na vizuri kuhusiana na mpira kuliko viongozi wa mashirikisho au wa vyama vya soka. Na mfano kama sisi, mimi nilivyofundishwa, inawezekana ikawa tofauti ni mimi ninapozungumza, tumefundishwa ukiwa unaandika uamini unaowaandikia wanajua kuliko wewe. Unapozungumzia mpira kama sasa hivi nazungumza mimi, naamini wanaonisikiliza wengi wanajua mpira kuliko mimi. Hiyo inakusaidia pia wewe kuzungumza vitu kwa kufata utaratibu sahihi na kwa kuchimba mambo ili uweze kuzungumza vitu ambavyo vina uhakika. Kwa hiyo kama timu imefungwa, shabiki gani ataacha kwenda kuishuhudia Simba na utambulisho wa wachezaji wake eti kwa sababu ilifungwa kwenye mechi mazoezi ya pre-season? Mimi siamini kama kuna shabiki wa Simba wa aina hiyo. Na mashabiki wa Simba ndio wataipata hiyo confidence zaidi ya kwenda kuiona timu yao, kwa sababu utajua imejiandaa vya kutosha na kocha atakuwa amerekebisha yale. Mfano mimi nikwambie, kuna sikumbuki msimu gani, nafikiri ni ile misimu inafatana fatana, kipindi fulani Simba ilikuwa imeifunga Yanga mfululizo kama miaka 7. Lakini kwenye zile mechi za Simba Day karibu zote Simba ilikuwa inapoteza.
URA wametesa sana.
URA wale wameifunga Simba si mara 2 si mara 3. Lakini ikija Simba Day nyingine mashabiki wanakwenda. Sasa mashabiki wanajua hii ni mechi gani, huu ni wakati gani. Lakini hata msimu uliopita wewe unakumbuka Simba ilivyokuwa ikicheza na aina yake, mashabiki wenyewe wa Simba walikuwa wanakuambia tunafanyaje? Tunatengeneza timu. Sio alikuwa mashabiki ndio wanasema tunatengeneza timu. Kwa hiyo mashabiki wa mpira wanaujua mpira vizuri sana, hawapaswi ku underestimate, kuwadharau eti wataacha kuja kwa sababu eti timu ilipoteza mechi. Hayo ni mambo yamepitwa na wakati.
Jembe, ngao ya jamii, story kwamba ni Simba na Yanga na ukitizama siku zinazidi kuyoyoma. Ni kweli Simba na Yanga wanaenda kucheza ngao, na tumeona Young Africans mwenyewe upende kuita ni makombe, lakini wameshaanza kulifungua kabati la msimu na kombe kutokea Rwanda limeingia pale, wanaenda kuitetea ngao yao.
Kwa hiyo na ile wanalihesabu la Rwanda.
Yes, ndio makombe
Katika makombe matano waliochukua mwaka jana, si walianza vivi South Africa.
Yale makombe mimi si
Kuna mkutano mkuu utayaona.
watayaona na hivi, lakini ndio maana niwaambia mashabiki wanajua mpira. Unaona kwenda wanacheza na timu moja, ukiwafunga bao 2 moja bao 3, ukichukua kombe wanalitangaza na yenyewe ni likombe. Hebu acheni bana, tengenezeni heshima ya makombe bana.
Tournament fupi bwana.
Hebu acheni hayo mambo bana. Kwenye ngao ya jamii bana, mimi sijui. Lakini najua TFF ni watu ambao wanafuata utaratibu sana.
Na ninaamini mechi zitakuwa kama vile zilivyo, kwa sababu kanuni ndio zinasema hivyo. Lakini otherwise kwa sababu kuna kisingizio cha CHAN sijajua, maanake mimi najua ili kulibadilisha hili, maanake TFF lazima wakae na clubs kuwaambia kwa nini kuna mabadiliko, labda sababu CHAN imetokea. Lakini nilipata taarifa fulani, sikuzithibitisha, tazithibitisha nitawaambia. Kuna klabu moja kati ya hizi ilitafuta klabu nyenzake alafu ikaiambia wasicheze hii michuano kwa sababu ya CHAN na nini, kwa hiyo yani mechi hii isiwepo. Moja katika hizi kubwa ikamtafuta mkubwa mwenzake, wakakaa chini, wanakaaga, kumbe sisi tulikuwa tujui ni siri. Wakakaa wakaambiana, bana sasa unaonaje tusicheze sijui na nini, lakini kukaa hakuna mwafaka, kama kuna mmoja anataka tu tucheze tu bana, haina shida, ndio football yenyewe. Sasa sijajua hapo hapo hapo. Sasa lakini mimi naamini. Ah, sijajua, sijataja mnyama mimi, sijataja mnyama.
Lakini Jembe, Young Africans ndo timu inaonekana ina priority kubwa ya kushinda michezo dhidi ya Simba.
Kwani yenyewe unaweza ukashangaa yenyewe ndio imeomba. Wewe tuacha tusubiri bana, tusubiri. Ndio maana sasa ngoja tukishathibitisha hizi taarifa tutazizungumza vizuri.
Kama hivi kama ikitokea kweli kwa vipi mabadiliko ya mara kwa mara ya format ya mashindano yetu inaathiri sura ya mashindano yetu kwa ujumla?
Lakini kwa sisi hivi imetokea ni unazungumzia CHAN. Si ni mara moja tu imetokea hii na AFCON pia na yenyewe imetokea. Labda na yenyewe inaweza ikatuathiri namna hiyo. Kwa ni jambo la kawaida tu kwa kipindi hiki, na sisi lazima tuiweke hiyo heshima ya kwamba sisi kipindi hiki tumekuwa na hii hali, kuna vitu fulani vitabadilika. Ni sawa sana kusema anapokuja mgeni nyumbani, vitu kunabadilika, vinaweza vikawepo vizuri au vinaweza vikawepo vitu vibaya. Kwa maana ya vile sio vya kupendeza sana. Kwa hiyo tuseme tu tuwe wavumilivu kipindi hiki, haya mambo yanakuja, yatapita. Kwa kama itatokea mabadiliko basi, na ni vizuri mabadiliko tuyasubiri kwamba tunayazungumzia, basi tukakae TFF izungumze na clubs na nini, lakini sio club yenye moja iende kaishawishi nyingine. Hiyo nafikiri jambo sio zuri na lenyewe.
Jembe la mwisho, unaonaje baada ya TFF kukaa pembeni, kuiacha bodi ya ligi kuwa huru kujiendesha kivyake? President tumemsikia amesema hata wakitiana vidole vya macho mtajuana huko wenyewe, sisi haituhusu tena. Unaonaje ili swala?
Mimi nafikiri bado tuna nafasi ya kuiuliza TFF kwa sababu TFF wao si ndio wakubwa hii ligi.
TFF washajitoa.
Wamejitoa, lakini siku ya mwisho baba wa mpira Tanzania anayetambulika na FIFA na CAF ni nani? Kwa hiyo bado tuna nafasi ya kumuuliza TFF kwenye vitu vya msingi, hata kimaoni, kumwambia bana, kama umesikia amesema kamati ya waamuzi kama labda wafanye vizuri bana, waona waamuzi wako hawa, labda kanuni zile walizoziweka kama alivyokuambia kazi yao ni kuzisimamia zile kanuni, inawezekana hazifuatwi vizuri, si ndio? Lazima sisi tuwaambie bana, kama kanuni bana tunaona kama hazifuatwi vizuri, na kwenye ligi tumeona kimetokea hiki na hiki. Tunaweza kuwauliza bodi ya ligi, lakini bado kuna nafasi ya kuziuliza ya kuwauliza wao TFF. Yaani kuwaacha TFF kabisa kwenye mpira ni jambo ambalo haliwezekani, lakini ni vizuri sana pia wakati tunawauliza tuwaulize kwa kufuata utaratibu.